Si rahisi. Bodi ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara imetangaza kuwa mechi za mwisho wa ligi hiyo zinatarajiwa kupigwa wikendi hii Mei 30, ikiwa ni za kuhitimisha msimu wa 2016 2017, ambapo michezo yote itachezwa muda mmoja kwa nia ya kuepusha upangaji matokeo, huku bodi hiyo ikitoa tahadhari kubwa kwa waamuzi na vilabu kujaribu kupanga matokeo. Mkurugenzi wa bodi ya ligi kuu Boniface Wambura ameeleza kuwa wamefanya hivyo kwa nia ya kutoa maswali pindi moja ya timu nyingine inapofungwa, ambapo amesema upangaji wa matokeo kwa sasa hauna nafasi bali kutafuta kwa kucheza kupata ushindi. Wakati huo huo, kamati ya uendeshaji na usimamizi wa bodi ya ligi ya masaa 72 ilikaa juzi na kupitia mwenendo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara inayoelekea ukingoni, ambapo pamoja na mambo mengine kamati hiyo imemfutia kadi nyekundu mshambuliaji wa Kagera Sugar Mbaraka Yusufu katika mechi yao kati ya Yanga na Kagera baada ya kubaini kuwa kadi hiyo haikuwa sahihi.
Kamati hiyo kufuatia upungufu huo imeamuru mchezaji huyo kuendelea kuitumikia timu yake katika michezo kadhaa iliyobakia ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, huku kamati hiyo ikichukua hatua kali kwa mwamuzi wa mchezo huo kumwondoa kuchezesha ligi kuu mwamuzi Ngole Mwangole kuchezesha ligi kuu kutokana na upungufu huo.
Kwanza, kamati imefuta kadi nyekundu ambayo alipewa mshambuliaji Mbaraka Yusuf wa Kagera Sugar kwenye mechi yao na Young Africans. Kamati baada ya kuangalia ripoti na kuangalia klipu ya mechi ikabaini kwamba ile kadi nyekundu ya moja kwa moja ilitolewa na mwamuzi haikuwa sahihi, imemfutia hiyo kadi. Kutokana na upungufu huo, kamati imemuondoa kwenye kuchezesha ligi kuu ya Vodacom mwamuzi Ngole Mwangole ambaye ndio alichezesha mechi hiyo.
Wambura aidha akazitaja timu za Yanga, Azam FC na Tanzania Prison kutozwa faini ya shilingi 500,000 kila mmoja kufuatia timu hizo kukiuka kanuni za ligi kuu kwa kutoingia katika vyumba vya kuvalia wakati wa michezo yao ukiwepo wa Yanga na Tanzania Prison iliyofanyika kwenye uwanja wa Taifa.
Ya Prison na Young Africans zimepigwa faini ya shilingi 500,000 kila moja kutokana na kutoingia vyumbani kwenye mechi baina ya timu hizo mbili ambayo ilichezwa kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Wao walikaguliwa nje ya vyumba ambayo ni kinyume cha taratibu na ile kanuni ya 14 kanuni ndogo ya 13 ya ligi kuu ya Vodacom, na adhabu imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 14 kanuni ndogo ya 48.
Abasi Mlilapi, Channel 10.